Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli hapa baada ya Zuchu na Diamond Platnumz bwana kunaswa siku ya jana, walikuwa wote chumbani kwenye kipindi cha Malavidavi cha kwake Diva the Boss.
Sasa yale maneno ya kwanza kuambia mtu umepokonywa na vigogo, mi nikasema Nikasema hapa hamna kigogo kachukua kitu.
Wewe
Diva, hebu mwache huyo alale bana. Kesho.
My boss, how are you?
Ah, Diva, kesho.
My boss, gari Angela kesho anapata gari kweli, it's a promise.
I promise, I promise. Angela is my sister and I'm willing to help whenever I can.
Oh.
Siku moja na mimi pengine nitahitaji msaada wake, atakuwepo hapo kunisaidia.
Oh, I wanna cry right now. Basi ngoja niwache mulale.
Bye, Diva.
Bye bye.
So kama ambavyo umetoka kuwasikiliza, wakuu wote kitandani wanatafuta watoto, kwa sababu kwamba simba kaunguruma alafu kakausha. Hii akaja akasema kama nawaona wenye chuki na Zuchu, hii kumsikia Diamond pembeni imewauma mpaka imewauma tena, kwa sababu kwamba siku mkinipigia simu mkasikia sauti ya mpenzi wangu njooni mniue. Huyu akaja akasema kwa kuwa wapo wengi ama nimecheka. Huyu akaja akasema kwa kweli wewe utakufa sio bure. Kwa sababu kwamba kwani lazima jamani usome comment wewe? Kwa sababu kwamba kati ya wasanii wenye roho nzuri huwezi kuacha kumtaja Zuchu. Na huyu akaja akasema kwamba sio roho nzuri tu, anasema pia na mwenye kipaji cha ukweli. Huyu akaja akasema Zari atatusaidia kujibu wamerudiana. Tunajua trip kwamba Zari atatusaidia kujibu wamerudiana, tutajua trip mchanga, triple garage, tunajua trip shamba, okay, triple garage. Anasema sema ndo mapenzi. Zari anasema kwamba wiki anarudi wiki anaondoka. Yakaja akasema kwamba wewe you are a super witch, kwa sababu kwamba hata kuachana hawajaachana. Huwa wakiona kimya wanataka kuzungumziwa ndio wanazusha kuachana. Anasema lakini aga wako pamoja. Huyu akaja akasema pia kwamba nimeachwa hadi nikiona watu hapo serious na mapenzi yao mimi nacheka tu. Huyu akaja akasema pia kwamba mcheki Ronaldo mtengeneze pesa, hii ni zaidi ya comedy. Huyu akaja akasema Mungu, kama mimi ni nguruwe basi nipeleke machinjioni. Huyu akaja akasema kwamba sio comment yangu hii ya Mungu, kama mimi ni kipepeo basi nipeperushe. Huyu akasema kwamba wenzako wamelala, wewe unahangaika kupiga simu. Huyu akaja akasema kwamba tuliolala peke yetu tujuane hapa. Huyu akaja akasema tuna hali ngumu sana, kwa sababu kwamba maskini uso unaonekana hapo. Angela anatamani na yeye angelikuwa na Konde Boy Bombo Clat. Huyu akaja akasema na mwanasheria wako kaka, kwa sababu kwamba Team Zari will wake up with a broken heart. They have been praying for Zarimondi. Huyu akaja akasema it's hard for them to move on. Kwa sababu kwamba huyo Zuchu jamvi la wageni, kwa sababu kwamba unajua maana ya jamvi la wageni wao umeandika tu. Kwa sababu kwamba wivu ni kidonda kisichopona. Majamvi ya wageni unayajua kwenye kwamba unayajua mwenyewe. Kwa sababu kwamba jibu swali unajua maana ya jamvi la wageni, usikute hujui hata maana yake, wewe umeandika tu ili nawe uonekane kuwa unatumia smartphone. Kwa sababu kwamba wewe vipi unaota nini? Your imagination is fake. Zari has her life. So is Nasibu a broken heart itoke wapi? Anasema both of them knows their boundaries, so don't make stories. Huyu akaja akasema pia kwamba sasa nitalala kwa amani jamani, kwa sababu hawa watu wako pamoja. Huyu akaja akasema kwamba watupe namba na sisi tuombe hata pikipiki. Huyu akaja akasema kwamba Mondi. Huyu akaja akasema kwamba love you Zuchu. Huyu akaja akasema my bows, how are you? Huyu akaja akasema my bows.
Yakaja kwamba Queen Zuchu. Yakaja akasema pia kwamba nimerudia kusikiliza mara 10 ili mradi tu nisikia sauti ya kaka D. Jamani nimejikuta nakumbatia tu mto. Yakaja akasema kwamba una yako wewe. Yakaja akasema wewe mtoto malaya wewe. Kwa sababu kwamba eti basi ngoja niwaache mulale. Kwa sababu kwamba Diva unafanya kipindi cha boss wako, Diva unafanya kipindi na boss wake. Diva anafanya kipindi na boss wake naye anataka kipindi. Huyu akaja akasema mimi nampenda Zuchu, mbona ana roho nzuri jamani. Huyu akaja akasema nimempenda sana, napenda sana jamani, nimependa sana jamani, penzi lenu lidumu. Kwa sababu kama nawapenda Diamond Platnumz anavyojibu, mwache huyu alale bwana. Nimependa Diamond alivyojibu, mwache huyu alale bwana. Kwa sababu kwamba Diva umempa mtu njia nzuri ya kupata kitu. So wewe ni refa kwa hili pia. God bless you so much Angela. Anasema keep it up. Anasema kwamba I think it's your time, endelea kuachia mawe sasa. Kwa sababu kwamba Simba kaunguruma. Yakaja akasema nimesoma na Angela jamani. Yakaja akasema kwa hiyo naona nataka kupewa gari. Yakaja akasema kwamba mwacheni alale, mwacha alale. Kwa sababu kwamba tutaweka wapi sura zetu? Kwa sababu kwamba tutaweka kwenye mifuko ya shati. Kwa sababu kwamba wow my lovely people, nawapenda hawa watu mpaka naumwa. Naona bwana watu wanasema wanawapenda kweli kweli Diamond Platnumz na Zuchu mpaka wanaumwa. Can you imagine? Hatari kweli kweli. Watu mimi nakuwa nasema kwamba ukiwa bwana star unakuwa unaombewa na watu tofauti tofauti. Kuna watu wanakuombea mabaya sawa, lakini kuna watu wengine wengi ambao wanakupenda unakuta wanakuombea mema zaidi. Kwa hiyo unakuta hata vitu vyako vinafanikiwa na nini ni kwa sababu nyuma kuna watu wengi ambao wanakuombea mema, wanakuombea kwa Mungu na nini, baraka zinakuwa safi nyingi. Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa kwa taarifa nyingi zaidi.